Wana pikipiki wanatumia petroli, anadhani wanatumia mafuta taa. Huyo ni kiongozi hata hajui vile watu wake wanavyoishi. Kwa hivyo tamko hili la G to G, wakati mimi nilikuwa nikiendesha mazungumzo ya National Dialogue Committee, NADCO, pamoja na mwenzake huyu ambaye ameingia aibu, huyu mjumbe huko Kikuyu ambaye aliamurisha sisi tupigwe tear gas. Yeye mwenyewe anakumbuka Wakenya experts walikuja wakasema hii kitu inaita G to G haiwezi kufanya kazi, kwa sababu Wakenya ambao wanauza mafuta wako na ile inaitwa OTS system ambayo ilikuwa inafanya kazi vizuri kwa uwazi, lakini hii G to G kumbe ni G to Ruto. Yaani wa nchi za ambazo wanatoa mafuta kama Gulf na kwingineko wanaletea kampuni ambazo Ruto mwenyewe amesema hii Gulf, hii nini, hii nini, na ndio sasa gharama ya mafuta imeenda juu, na gharama ya mafuta ikienda juu, bidhaa zingine zote zinapanda. Kwa hivyo hapa Mutonguni nataka niwaulize, je, nyinyi mnakabiliwa na kasongo kama wenzenu wa Kenya ama nyinyi mko na nafuu? Mnaumia kama Wakenya wengine? Wangapi wasema wanaumia kama Wakenya wenzao? Kwa hivyo ndio tunasema kwa kauli moja, wakati umesalia mdogo, sasa tujikomboe. Uchaguzi unaokuja sio uchaguzi wa kawaida. Huu ni uchaguzi wa kukomboa Kenya. We mwenyewe uko tayari? Wangapi wako tayari kukomboa nchi yao? Na tukikomboa tutakuwa pamoja pamoja. Wakenya wameamua kutoka Mlima Kenya mpaka pwani tunakoelekea, kutoka upande wa Northeastern, mtaona wengine hapa, kutoka Ingo Western Kenya, kila mahali Wakenya wamechoka. Ninaona, unajua wanatuogopa sana. Wakiona Kalonzo na Riggy G na JB na Eugene wanaelekea mahali, wanatoa habari. I hope hii pesa per capitation sasa shule nyingi.